Simama, sema amen. Sema amen. Unawaza nini? Unawaza comedy, si ndio?
Iko sawa. Hello. Hello. Somebody tell your neighbor, neighbor. Somebody slap your hapana. How are you, neighbor? How are you, neighbor? Give your neighbor a high five. Huh? Iko sawa, iko sawa. Asanteni sana. God bless you. Mubarikiwe sana. Mbarikiwe. Wale watu wananipiga picha na Infinix, tafadhali msipige picha na watu wa Samsung, piga picha. Watu wa iPhone, piga picha. Mko vipi lakini? Mimi nimefurahi sana kufika ECG katika hii Youth Convention. Wapi makofi yangu tafadhali? Bro, uko sawa, uko sawa, uko sawa, uko sawa. Uko sawa bro. Sawa. Mkono wako ni ngumu lakini uko sawa. Tunaweza keti tafadhali, mbarikiwe sana. Asanteni sana. Mimi naitwa Eric Omondi. Mimi ni mcheshi na mimi pia ni mtu nimeokoka. Kabla nianze kuchekesha lazima niwaambie ukweli. Venye pastor alinipigia simu nilishangaa sana, hata nikamuuliza unataka nikuje nichekeshe ama nihubiri? Akasema kuja uchekeshe, apostle atahubiri. Mimi ni mhubiri baadaye. I'm a born again Christian. I got saved. I got saved. Amen, amen. Niliokoka tarehe 8 mwezi wa 8, August 8th, 2001. Nikiwa mimi ni mzee. 2000 nikiwa form 3, 2001 nilikuwa form 4, kidato cha 4. So niliuliza pastor, nakuja kuhubiri ama kuchekesha? Akasema unakuja kuchekesha, utakuwa na uwepo hapa. Nikasema asante sana. Mimi napenda sana kanisa za Waafrika. Umeona hiyo uwepo, the spirit of God iko. Mimi napenda, mimi nimeenda kanisa za wazungu na nabariki Mungu kwa sababu yao, lakini hivyo ndio venye Mungu amewabariki. Sisi tuko na passion ya Mungu ya kuna venye tuko na passion ya Mungu. Unajua huwezi lala kwa kanisa ya Waafrika. Umeona hapa venye utalala hapa? Unaweza lala kwa kanisa? Kuna uwepo, kuna furaha, kuna joy, sivyo? Huwezi. Unajua Waafrika, nilienda kule London, nilienda church on a Sunday. Sisi Waafrika, mzungu wakipreach wako na utaratibu fulani. Si mbaya, sijakataa, lakini ni uzunguni. Hata unaweza pata kuna mtu amelala pale, mwingine amelala pale, sio kwa ubaya. Manake wako, they are too soft. Yeah, sometimes I feel like there's not so much passion, yeah, and they don't appreciate the presence of God. Unapata kama nilienda kanisa, pastor ako pale anasema hallelujah. Hallelujah. God will bless you. Amen. I just stand with me to the book of Matthew chapter 4. Verse. Si mbaya, sivyo? Ukikuja kanisa ya Afrika, somebody tell your neighbor, neighbor. Somebody kick your neighbor. Slap your neighbor. Somebody shout, I don't know about you, but I know about me. I think we have a lot to thank God for, sio? Vitu tumepitia yani mpaka unashukuru Mungu.
Nakwambia na apostle ako wapi? Apostle ashabanduka. Tumpigie makofi tafadhali. Apostle ashaenda? Yuko wapi? Yuko wapi? Ha? Madevu, Madevu, wapi Madevu? Njoo. Madevu, umeona kwa nini kanisani? Kwa kanisani umeona kitu apostle amefanya? And I was just appreciating you. God bless you. Thank you so much for leading a whole nation to God, yeah? Amen. Umeona kitu apostle amefanya? Kwa nini kanisani mtu akiingia anajifanyanga ni kama tumuoni? Hebu jifanye wewe ni pastor. Unahubiri. Alafu nitakuonyesha venye kanisani venye tunaleta matangazo kwa pastor. Jifanye unahubiri.
Wapenzi wa Bwana, jioni ya leo ninawaletea habari ya wokovu. Kila aaminiye na kubatizwa atapata ufalme wa milele. Wapenzi wa Bwana, kama humpendi jirani yako, kama humpendi.
Bwana asifiwe. Pastor ataendelea. Yangu ni announcement kidogo tu. Women Ministry tupatane kule. Wacha nikuulize, uko kwenye altar, uko pale juu, tunakuona. What is this? We can see you. Hebu tumbariki Apostle tafadhali. Barikiwa sana. Huyu ndugu yangu tulikuwa naye tunapiga naye show Dar es Salaam. Tumpigie makofi pia bwana MC Madu. Mnoma huyu sana. Mnoma huyu sana. Asante sana. So leo tunaongea vitu za Kiafrika. Tunashukuru Mungu. Apostle, sijui kama ulikuwa hapa, nishapeana ushuhuda wangu. Kama alikuwa nikipeana ushuhuda. Au kuacha nirudie tena. Wapi makofi ya DJ? So nilikuwa nashukuru Mungu, nasema venye pastor alinipigia nikamuuliza nakuja kuhubiri ama kuchekesha. Akasema njoo uchekeshe, apostle atahubiri. Maana mimi ni mhubiri by the way. Sivyo? So just giving my testimony. Ni muhimu sana kwa wokovu ukuwe na ushuhuda na hata na history na time. Ilifanyika wapi, saa ngapi, vipi. Mimi niliokoka tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2000 nikiwa form 3 Kisumu Boys High School, yeah? Lakini sasa mimi hata nimesomea theology kidogo. Sasa kule nilikuwa na comedy, niko na ministry, alafu kuna football, yeah? Zote tatu. Ukiniona na mpira usikuje karibu na mimi. Ndugu. So leo tulikuwa tunaongea, by the way, tulikuwa tunaongea hapa kuhusu venye tuna celebrate Africans. Tumesema venye we can't sleep in an African church because tuko on fire, si ndio? Nasemanga somebody, tunaanza pole pole. Waafrika tunaanza pole pole. Somebody look, turn to your neighbor and give them a high five. Somebody tell your neighbor, neighbor. Somebody slap your neighbor. Usimslap, usimslap. Huwezi lala kwa kanisa ya Kiafrika, sivyo? Hata nini? By the way, so last week, ni last week kama Jimmy Nguyen, my sister, dadangu alioleka uzunguni Germany, Stuttgart, aliolewa na mzungu. So walifanya harusi ngapi? Harusi mbili. Moja walifanya Germany, ingine wakafanya Kenya. Ile uzungu na ya Uafrika, sivyo? Wapi, DJ shikilia, shikilia. Wapi makofi ya DJ tafadhali? DJ ako attachment. Ako sawa. So kwa kitamaduni walifanya yao kizungu kule, alafu familia yetu wakasema kujeni Kenya mfanye ya Kiafrika. Sasa ile harusi ilikuwa inafanyika mahali inaitwa Kisumu, mahali mimi natoka. Kisumu ni kwa kina Obama. Yeah. Yeah. Unajua kule niko na shida sana. Nikienda Kisumu watu wanachanganyikiwa. Wanasema ni yeye.
Ni Obama si Obama? Nasema kumbe ni mimi, ushaelewa? Anyway, sasa wakakuja kufanya harusi pale Kisumu. Ya? Sasa katika familia mimi ndio mcheshi. Mimi ndio comedian. Mimi ndio kile wanaita celebrity. Mimi ndio MC. Sasa sikuuliza ruhusa. Nikasema of course ni mimi ndio nitakuwa M. Bila see, that goes without saying, si ndio? Mimi ndio nitakuwa MC. So when nilifika pale nyumbani kule village, hata sikuuliza mtu, nilifika nikichukua microphone nikisema how are you ni? How are you ni? My grandfather is a disciplinarian. Apendi utoto na ujinga. Akaamka, he is 96 years old. Aliamka akasema, Otis, ananitanga Otis. Otis, kaa chini. Huwezi kuwa MC mahali kuna wazee. Kaa chini. I will be the MC. Wewe unaitwa MC. MC Devo, unaelewa kazi ya MC. Sasa babongo amesema he will be the MC. Siwezi gombana, siwezi pingana. Sasa anasema wow. Akasema I will be the MC. Sasa number one, hajui, he's 96, hajui kutumia microphone. Wewe unajua microphone lazima ushikilie hapa. Mimi nikasema sawa sawa grandfather. Kwanza anatumia microphone hivi. Aya, mimi ndo nitakuwa MC. Wale watu mtu akuja ajua mwingine akuja na ile maneno nataka kusema ya kwamba huyu mjukuu wangu ni msomo ambaye na pia anajua vitu wanasema wote. Mwingine anasema na huwezi mwambia, huwezi mwambia. Huyu ndio Omondi sasa. Huyo ndio Omondi. Babangu anaitwa Oduor. Huyo ndio Omondi sasa. Huwezi mwambia. Alafu pia unajua wewe kama professional MC, saa zile mtu analeta announcement inaitwaje kwa Kiswahili? Ha? Matangazo. Mtu akileta matangazo, you know you're a professional MC. You are supposed to put the microphone away, you listen to them, then you tell the people. Sasa grandfather yangu hajui hiyo. Sasa wewe jifanye unaleta announcement ya? Ngoja. Haya. Wale ambao wanakula keki, wale ambao wanajua kwamba kila mtu atakuja hapa. Atoa hey. Hey.
Watu wa kamati.
Wamama watakula baadaye. The only time he's supposed to put the microphone away is the only time anaisahau hapa. Alafu nimeona Watanzania mko na utaratibu, hey, mko na utu, mko na decorum, mko na etiquette, mko na, I think ni culture ya Watanzania. Mko na utu, you are very kind. Yeah? Hata Kenya, Wakenya sijui akimtuombee. Hata wewe hebu ukidhani wewe ndio, hata wedding ukidhani wewe ndio MC. Tuseme hii ni harusi. Ukidhani ati wewe umeitwa MC Devo ati wewe ndio MC, utadhani hivyo na wewe sio MC peke yako. Kila mtu ni MC. Hebu jifanye hii ni harusi, wewe una MC. Jifanye ni harusi.
Mabibi na mabwana, nawashukuru sana jioni ya leo, na bila kupoteza muda niwaombe watu wa kamati ya vinywaji waendelee.
Watoto wa nyumbani mwende mcheze nje. Na hii keki ni keki ya wageni kutoka Nairobi. Watu wa nyumbani mchague mtu mmoja aonje keki, atawapigia story. Endelea.
Na nilikuwa natangaza mtu mwenye gari namba ADX.
Hizo choo tumeleta ni za wageni. Watu wa nyumbani twende kichakani. Wewe sio MC wewe. Hata kila mtu anayechukua. And that's what I was saying, Apostle, I know you marry so many people and you've married and you're blessed And you're called to unite people in marriage. We need to teach our brothers and sisters tukifanya harusi. Nilienda kwa harusi ya dada yangu. The only thing niliheshimu na hiyo harusi ni utaratibu. Wazungu wako na, wakifanya harusi lazima kukuwe na mtu anaitwa wedding planner. Wedding? Wedding? Kazi ya wedding planner ni kuhakikisha kila kitu imeenda sambamba. Na number 2, kuhakikisha bibi harusi na bwana harusi hawana stress. Unaelewa? Unaelewa? Nilienda kwa hiyo harusi ya dada yangu. Unajua, yani kuna wedding plan. Bro, hebu nisaidie na kiti. Wapi makofi yake tafadhali? Asante. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Naomba kiti kingine tafadhali. Asante. Wale wamenipatia kiti na waombea mkuwe chairman. May you be chairman in whichever place. Amen. Sasa harusi ya dada yangu. Kwanza wazungu. Sasa siombi kiti, naomba bibi harusi. Come, come then. Tumpige bibi harusi makofi tafadhali. Asante sana. Sasa Madevu, this is true story. Wedding ya dada yangu, wedding ya wazungu, from beginning to end. Keti tu.
Mimi ndio mzungu.
Keti kwanza, keti kwanza. Sasa from beginning to end, from the moment wanaitwa na apostle waingie kanisani, kuna utaratibu. So hata ile wimbo wanaingia nayo, ladies and gentlemen, sasa tujifanye huyu ni dadangu. Mr. and Mrs. John Rudiger wanaingia. Hawana haraka. Hawana haraka mpaka anaona marafiki wake, familia. Wanafika kwa apostle, wanaambiwa you may now kiss the bride. Ndio? Hatutafanya hiyo part. So wanaambiwa you may now kiss the bride. Unaona? Nakwambia venye bride amefika hapa akiwa mrembo na makeup, venye atarudi akiwa na makeup. Harusi za Waafrika. Tafadhali naomba let us consider the bride. Tunamsahau bibi. By the time anafika hapa makeup yote imeenda. Unasikia haya sasa bibi na bwana harusi wanaingia, tafadhali tuwapigie shangwe vigelegele bwana DJ. Bibi harusi anafika kwa apostle, apostle anamuuliza, do you take Eric as your husband? The first thing anasema, nisaidie maji. Makeup imeenda. Wapi makofi yetu tafadhali? So nilikuwa nasema lazima kuwe na wedding planner. Juu pale kwa dadangu niliona kila kitu inafanywa na wedding. Amelipwa apange viti, sound, band, amepigia pastor, chakula iko, ni siku yenu. Sasa Waafrika hawananga wedding planner. Bwana apostle, mtumishi, the most stressed people in an African wedding is the bride and groom. Wale wanakuanga na stress mingi juu hakuna wedding planner, so kila mtu anawafikia pale, everyone anawafikia. Sasa mmekaa tu hivyo, alafu na mtu tu anakimbia, mjomba wake tu, mwenye tent anasema hajalipwa.
Nitamcheki baada hapa, nitamcheki
Utamwona baadaye. Sawa sawa. DJ anaenda.
Steve, mwambie Uncle Steve amcheke, Uncle Steve ndio aliongea naye.
Steve atamuona. Bibi yako yule wa kwanza yuko ndio yule pale. Pressure. Pressure. Alafu katika hiyo harusi kuna mzungu mmoja tu, kuna mzungu mmoja alikuja pale, hatumjui, hatujai muona. Alikuja akachukua microphone akaongea akasema, "My name is Michael Johnson. I have known Irene and MC Madevu for only 3 days. I just moved, I'm now their new neighbor. I moved in 3 days ago and I have a small gift." Sha! Kifunguu ya gari. Kaki. God bless you. God bless you. Ameenda. Wazungu. Waafrika. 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 Kwanza kuna kuanga na mjomba mmoja kwa kila familia. Usimkubalie aongee. Kila familia wako na huo mjomba mmoja huyo. Huyo. Munanisikia? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi ndio mjomba wake msichana. Sasa kuanzia hapo sasa ni kuharibu sasa. Mimi ndio mjomba wake msichana na mimi ni kama baba yake, kwa sababu mimi ndo niliishi na yeye mpaka akakuwa binadamu. Na nashukuru Mungu kumuona hapa leo, manake ya Mungu ni mengi. Hatungejua, hatukujua. Huyu mtoto akiwa kidato cha tatu alianguka vibaya sana. Alikuwa na D minus. Tukamwambia, jikaze. Hata harusi hawakuwa na pesa, hawakuwa na hela. Mimi sikuwa na kitu, nikasema haidhuru, hii harusi yote ni mimi ndo nimesimamia. Na wewe nataka kukwambia ya kwamba chunga Irene. Irene ni yule mwingine. Tuwapige makofi tafadhali. Thank you so much, thank you so much. Barikiwe sana bro, asante sana. Asante. Wacha nikubariki bro. Unajua saa hizi na hii kitu ya corona bana. Mungu akubariki sana bana. Asante. Shika shika bro. Bro, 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 shika shika shika. Bro, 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 bro. Come, come. Naona tu nikubariki, Mungu akubariki bana. Asante bro. Shika shika bro. Shika bro. Ubarikiwe sana. Shika bro. Shika bro, shika bro, shika bro. Shika bro. Asante sana, ubarikiwe sana. Shika bro. Shika bro. Shika bro. Wewe. Hizo ni za jokes, utanirudishia pale nje sawa? Wewe, kwani hamjui jokes? Wewe unajua jokes hivyo? Wewe unaelewa comedy? Hiyo ni hapa bro. Tutaongea pale nje. Security tafadhali asiondoke huyu. Please huyu asiondoke. Tumpige makofi tafadhali. Asante sana. Mimi pia naomba Mungu mimi pia nibarikiwe venye watu wamebarikiwa. Nikipiga story hapa za harusi, mimi bado sijaoa, lakini hivi karibuni hata mimi nitapata mtu, si ndio? Amen, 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 si ndio? Lakini wanaume pia, we MC pia tunaweka maombi na tunaweka vitendo pia, sivyo? Si ndio bro? Vitendo. Juu kama wacha niwasaidie wanaume, ya? Mkishaomba, mkishafanya kila kitu, tia bidii, ongeza, weka kazi, as in, isikuwe ni maombi tu. Pia mtu anisaidie na hii, nisaidie na hii tafadhali.
Bila microphone. So MC, kuna kitu nimeona pale Kenya, I hope haiko hapa nini, haiko hapa Tanzania. So lazima pia ukuwe na wisdom, ujanja kidogo hapa na pale. Sawa, ukishaomba pia unaelewa, sivyo? Ndio upate bibi. For example, mimi saizi si namwaminia Bwana sana nipate bibi. So juzi niko tu hapo Nairobi, natembea tu, naenda kwa ATM. Hii ni ATM. Yeah? Niko tu Nairobi natembea tu. Natembea naenda kutoa hela zangu pale. Nikafika, nikafanya tit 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 tit. Nilikuwa nataka 300 shillings. How much is that, Jimmy? 10,000. So nilikuwa nimeenda pale kutoa 10,000 ya Kitanzania ama 300 ya Kenya. So nikienda kuandika 10,000, nikasikia nyuma yangu, nikasikia, "Hi ERIC Omondi. Sasa ERIC OMONDI. Oh my God! Oh my God!" Sasa mimi kama mwanaume kugeuka hivi, we! Hey. We! Hey, msana ule mrembo bana. Hey, ule malaika sasa. Nimeona wasema, wa. Sasa unajua wasichana wa Nairobi sio kama wa Tanzania. Niwaambia wa Tanzania wako na heshima fulani. So akishanisalamia, nikageuka nikamwambia hi. Akasema, "Oh my God, can we take a photo after you finish?" Nikamwambia sawa. Sasa kuna queue. So nikienda kufinya anafanya. So namfeel hapa, namuona hapa. Nikienda kufinya anafanya. Sasa hapo ndo wisdom ikaingia sasa. So nilikuwa naenda kutoa 10,000. Ushaelewa? Ya? Nikaandika pale 300,000. Nikachukua namba, nikaenda zangu. Ushaelewa? So okay, I'm trying to get to a point here. Manake nikiwa, alafu hiyo pia ni tabia wa Afrika tuko nayo. When you work hard and God has blessed you, be responsible, but also sometimes usijifunge na kujinyima sana. Nilikuwa Dallas, pale Dallas wazungu anajua hii ni pesa yake, amefanyia kazi, ajaiba, ako na bibi na watoto, sio ati ana waste pesa, lakini afinyi sana. Anakuja ti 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 mpaka ATM ina breathe. Anaenda. It's his money. Sijui kwa nini Waafrika tunachukua pesa ni kama si zetu. Kwanza nimeona pale Kenya Waafrika wanaenda kwa ATM hivi. Ni pesa yako. Sijui ni landlord unaona? Sijui ni nani. Lakini ni utani tu. Ni utani tu, ni utani tu, sivyo? Mimi nataka kusema asante sana kwa kualikwa for the first time kuja kanisani Tanzania. Nimefanya shows mingi sana Tanzania, nimefanya zingine Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza. Nashukuru sana kwa uongozi wa kanisa. Siku moja pia mniite nikuje nihubiri, sivyo? Mimi nimetembea sana duniani kwa sababu ya neema na rehema zake Bwana. Asante. Wapi makofi tafadhali? Mimi naweza kusema ukweli nimebarikiwa, manake siku ile nitapata time kuja kushare na nyinyi story yangu itakuwa ni mahubiri yenyewe, because it's and I'm sure most Christians or born again Christians have a testimony. Mimi yangu ni kama hiyo tu. Story yangu ni Mungu kabisa. Haina story nyingine. Ukiangalia from A to Z utajua ni story ya Mungu. Sasa pia wacha niseme asante kwa support ya Watanzania. Wapi makofi ya uongozi? Hata Rais Magufuli, wapi makofi yake tafadhali?
Nilikuwa naambia watu Dar es Salaam last week, Magufuli alikuja Kenya. Ilikuwa 2 weeks ago, sivyo? People thought it was a joke. Magufuli alikuja Kenya once na hata hakulala. Ako busy hapa kazi tu. Magufuli alifika Kenyatta International Airport, akashuka, akasahau huko sio kwake, akaanza kazi. Alishuka tu kwa ndege hivi, ha! Tuoshe hizi ndege bana. Tuoshe hizi ndege tafadhali. Oh, Magufuli huku ni kwa Uhuru Kenyatta tafadhali. So hapa kazi tunafanya kazi sana na mubarikiwe sana. The only thing saizi tumebaki na nini, Jimmy? Wa Tanzania hawa football sio Simba, sio Yanga. Lakini tumewashindia tu. Watanzania hawakimbii, sivyo? Hiyo nyinyi hamkimbii, sivyo? Tumewashindia hiyo peke yake. Sisi tuko na athletes wale world class. But hey, one thing about Kenyan athletes wale ni Kiswahili ngumu, wakimbiaji. Riadha, wanariadha. Wale wanariadha wa Kenya mimi nawapenda sana. Na nilikuwa naambia minister, waziri wa mchezo anaitwa Amina Mohamed. So ni rafiki yangu sana. Juzi nilikuwa namwambia hawa wanariadha wako sawa, wanainua bendera ya Kenya juu. Kila saa wakienda kukimbia wanashinda medali, gold, dhahabu. Kila saa number 1, number 2, number 3, always Kenya. And we feel proud, yeah? But nili notice kuna shida mahali. Tuko sawa, tunashinda na tunainua bendera. Lakini nikamwambia waziri, tafadhali tuwafundishe kidogo branding. Unajua image. Apostle I'm sure ameongelesha story ya image. How do you present yourself? Unaonekanaje mbele ya watu? Umevaaje? Unatembeaje? Ya unaongeaje? So hawa wanariadha ni marafiki wangu wengi sana. Nimewatizama nikaona wakienda mbioni, kabla the moment ile bunduki inafanya on your mark set pa, sina shida, najua tutashinda. Mbio ikianza, hata sina shida, najua tutashinda. Shida yangu ni kabla mbio ianze na baada ya mbio kuisha. Hizo nilikuwa naambia waziri tuwafundishe. Manake 2016 ilikuwa World Championship. You see the way you come on stage, yeah, the way you come even as a comedian or as a pastor or as a musician, venye una your first impression. Nilikuwa natizama TV nikajua hii mbio tunashinda. Wakaanza kuintroduce countries one by one. Hapo ndo nikasema hapa kuna shida. Kushinda najua tutashinda. So pale tumekaa the last race. This is the most important race. Kila mtu anangoja, hii ndio ina decide. So pale other countries unasikia, ladies and gentlemen, this is the final race. Any moment from now, we are going to be introducing countries. On lane, kuna lanes, lane 1, lane 2 mpaka 7. On lane number 1, put your hands together from America, Johnson Michael Johnson. That's America. Ladies and gentlemen, all the way to lane number 2, put your hands together. All the way from the Republic of China. This guy has already won 2 silver medals. Put your hands together. From China on lane number 2 is Chung Wang Han. Hey, vitisho. Ladies and gentlemen, on lane number 3, this gentleman needs no introduction. He has done it before. He's a world record holder all the way from Jamaica. Put your hands together for Usain Bolt.
And now, the moment you've all been waiting for. This guy has won every single medal that he's ever competed for. He won his first gold medal at the age of 13. He has won 310 medals, 97 gold medals. He is a world record holder. Put your hands together for the superstar, the champion from Kenya, Ezekiel Kemboi. So wacha mimi niseme asante. Najua tumecheka, najua tumebarikiwa na Apostle. Nimekuwa nikimfuatilia Apostle tangu nipigiwe na pastor wa youth, na namfuatilia pia mtumishi Bushiri pia. Amen. Na wamekuwa akinibariki sana, na whatever message Apostle alitupreachia, najua mmebarikiwa. Mtumishi Bushiri, Apostle Mtalemwa, wabariki sana. Thank you, Lord, for the entire leadership and everybody who is involved in this ministry. I speak your blessing in Jesus' name. Amen. Asante. Mubarikiwe sana. God bless you. Asante sana.